Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sote huwa tutamani nyoyo zetu ziwe na raha, nyoyo zetu ziwe tulivu. Sasa leo nataka kupa dawa ambayo kwamba itapelekea moyo wako uwe na raha na utulivu. Moja katika wanazuoni waliotueleza kwamba ukitaka moyo wako uwe na raha, uwe na utulivu, basi ni udumu katika taa, yaani umtii Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, usiwe ni mtu mwenye mihemeko na ibada. Ramadhani ukifanya ibada, baada ya Ramadhani umeacha, kwa sababu dawamu ya taa huleta al-itminan warahatu alqalbi almutawallida ala taati llah rabbuna jalla waala, kwamba kule kudumu katika taa ni kwamba huzaa ile taa ya Allah utulivu wa moyo na raha wa moyo. Na ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katika Al-Quran Karim akatuambia, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Kwa hivyo ni nasaha najipa mimi na kuwapeni nyinyi, ikiwa wataka utulivu wa roho yako na nafsi yako, basi dumu katika taa, usiwe baada Ramadhani wafanya taa. Sasa Ramadhani imemalizika, ni kwamba wewe umegeuka kwa uso wako na mgongo wako, hutaki tena kufanya ibada, umerudi katika yale maovu ambayo kwamba uliokuwa ukiyafanya kabla ya Ramadhani. Utakuwa ni mtu ambaye kwamba khasira dunya wal akhirah, dhalika huwal khusran mubin. Wasaadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.